Naibu Waziri wa Kilimo Dr. Mary Mwanjelwa ameipa miezi miwili Halmashauri ya Jiji la Mbeya kurejesha fedha kiasi cha shilingi milioni 280 zilizotengwa kwa ajili ya mikopo kwa vikundi mbalimbali vya wajasiriamali wa jiji hilo. Dr. Mary Mwanjelwa amezungumza hayo alipokutana na vikundi mbalimbali vya kina mama wajasiriamali, vijana na walemavu ambao wanapaswa kunufaika na 10% ya mikopo nafuu ya fedha zinazotokana na mapato ya ndani ya Halmashauri ya Jiji la Mbeya.
Mkuu wa wilaya, nataka hii milioni 280 ili iweze kukidhi ile milioni 380 kwa ajili ya kugawia vikundi hivi. Leo ni mwezi wa ngapi? Leo ni mwezi wa tatu. Kabla ya mwezi wa sita nataka nione 280 vikundi hivi vimepewa. Kwa hiyo tunaposema 10%, 4% wanawake, 4% vijana, 2% walemavu, haki iende kwa haya makundi. Ni haki yenu, kwa sababu serikali inawapenda, serikali ya awamu ya tano inawajali. Kwa nini msitimiziwe haki mnayoipata, mnayotakiwa kupata? Kwa hiyo mimi langu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe ndio mkuu wa wilaya, mkurugenzi yuko kwako. Hii milioni 280 ambayo ilitakiwa itolewe kwa vikundi hivi na haijatolewa kabla ya mwezi wa sita, tumebakiza miezi miwili na nusu, hiyo imeshatolewa. Na kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya sana, kwa wale ambao hawataki iwe hapa kazi tu, basi mimi ni mfuatiliaji.
Aidha, Dr. Mwanjelwa amesema kuwa taarifa ya Halmashauri ya Jiji la Mbeya inaonyesha mgawanyo wa mikopo kwa wajasiriamali iliyosomwa na kaimu mkurugenzi wa jiji Vincent Msola haina mchanganuo unaokidhi vigezo kuwasaidia wajasiriamali hao.
Haiwezekani tukakusanya mapato zaidi ya bilioni 3 na tukasema tunatoa 10% kwa makundi niliyoyataja, alafu nyinyi mkatoa milioni 100 na wakati ilitakiwa mtoe milioni 380. Ziko wapi? Kwa maana hapo kuna deficit ya milioni 280. Iko wapi? Maana mngetoa zile zote milioni 380, ina maana kwanza faida yake vikundi vingi vingekuwa vimenufaika. Kweli si kweli? Lakini pili, pesa ingetolewa kwa vikundi hivi vingenufaika na kufurahia matunda ya serikali ya awamu ya tano, kwa sababu ingetolewa pesa nyingi zaidi. Kwa maana hiyo, hata kama unafanya ujasiriamali ungeweza kuona matokeo chanya ya haraka, lakini mna minya milioni 80, milioni 280 iko wapi?
Hata hivyo, Dr. Mwanjelwa hakuacha kutoa maelekezo kwa wajasiriamali hao kuwa na nidhamu ya matumizi ya fedha walizokopa ambazo wanapaswa kuzirejesha.
Kwa sababu hizi hela mwisho wa siku mnatakiwa kuzirudisha. Mnatakiwa kuzirudisha. Tofauti yake masharti nafuu, riba nafuu, tofauti na wengine wanaotoa mikopo. Mnatakiwa kuzirudisha. Kwa hiyo lazima mfanye kazi, hakuna vyadezo.
Awali akisoma taarifa ya mikopo ya wajasiriamali mbele ya Dr. Mwanjelwa ambaye pia ni mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Mbeya, kaimu mkurugenzi wa jiji la Mbeya Vincent Msola ametoa mchanganuo wa fedha za halmashauri akiainisha mgawanyo kwa vikundi hivyo.
Mikopo iliyotolewa mpaka sasa. Katika kipindi hiki halmashauri imefanikiwa kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 105 kwa vikundi 35, ambapo kati yake vikundi 23 ni vya wanawake na vikundi 12 ni vya vijana. Kwa maana hiyo, Tanzania shilingi milioni 35 zimetolewa kwa vijana, wakati milioni 65 na laki tano zimetolewa kwa wanawake. Orodha ya vikundi vilivyopata mikopo imeambatanishwa, Mheshimiwa Waziri. Hitimisho. Kwa niaba ya vikundi vyote napenda kutoa shukrani za dhati kwa Baraza la Halmashauri ya Jiji la Mbeya kuona umuhimu wa kutoa mikopo kwa wanawake na vijana kwa lengo la kuongeza kipato na ajira.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mbeya William Paul Ntinika Pamoja na kukubali kuifuatilia halmashauri ya jiji la Mbeya, amemwagiza kaimu mkurugenzi kufuatilia fedha hizo ili ziwafikie walengwa wa mikopo hiyo.
Agizo lako ni udhihirisho, ni uthibitisho kwamba unafuatilia na una uchungu na wanambeya. Jiji wanatakiwa kila wanapokusanya mapato yao mwisho wa mwezi, na hili ni agizo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla ambaye ameshatuagiza wakuu wa wilaya kwamba kila mapato ya halmashauri yanapopatikana watoe hizi fedha na zitolewe hadharani na kila mmoja ashuhudie. Sasa leo umekuja kutaka kufuatilia na kuona uthibitisho wenyewe. Sasa zile milioni 280, kaimu mkurugenzi, nenda ukae na jiji kwa wote pamoja na baraza. Hili ni agizo, halina kona kona. Hela ambazo umeshakusanya ziletwe tuwape wananchi.
Nao baadhi ya wajasiriamali ambao ni wanufaika wa mikopo hiyo ya fedha za halmashauri walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Sudieni Saidi, nipo katika kikundi cha Ruby. Tulishafungua akaunti yetu tukasoma, wakatuelekeza toka mwaka jana kama sikosei mwezi wa 6 au wa 7, ila mpaka leo na tulishaingiza kwenye akaunti shilingi 90,000. Tuliambiwa tukishaingiza tu tutapata mkopo wetu, watatuwezesha, lakini mpaka leo ni kimya.
Hatujapata na hatujawahi kupata. Tuliomba barua, tuliandika barua ya mkopo 2016 mwezi wa 6. Tumefuatilia mpaka mwaka jana 2017 mwezi wa 9. Walivyoangalia wakasema mkopo huu itakiwa muingiziwe mwaka juzi mwezi wa 9. Mpaka leo hatujaingiziwa, tunaambiwa tu subiri subiri. Mpaka sasa hivi hamna chochote tulichokipata.
Mimi kwa swala la mkopo wa kunufaika wa mwezi huu wa kwanza tuliopata, tumeupata kwa asilimia ni ndogo sana, kiasi ambacho hakuweza kukidhi mahitaji. Tulipewa asilimia ndogo sana ya pesa kama kikundi, tumeshindwa kutumia kuendeleza mpaka muda huu. Tulirejesha, tulimaliza huo mkopo mwezi wa 11, tukitarajia tutapata mkopo wa kutuwezesha kufanya kilimo na ujasiriamali mwingineo kwa wakati huu wa mwaka 2017, lakini tumeshindwa mpaka leo hela hatujaipata.
Taarifa ya Joseph Mwaisango iliyosoma kwako nami Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.